Watu ambao wanataka kurudi kwa barabara, twende tukaharibu nchi yetu. Hii ni lazima ikemewe. Hii si kitu ambayo inasaidia nchi yetu. Ni watu tu wanataka mkate nusu na kuonekana kama iko kitu wanafanya. Hakuna mambo ya maandamano, inaharibu nchi yetu. Na tunataka kuuliza kina mama, wazee na vijana na wasichana wote wakubali hii mambo ya kwenda barabara haitajenga nchi yetu, ni kuharibu, inaharibu.
Na ningetaka kuambia kuweka sufuria kwa kichwa, hiyo ni hypocrisy, kwa sababu hao wajumbe wakirudi bungeni wanataka pia constituency zao zifaidike. Zitafaidikaje akiwa pia hao hawataki kulipa kodi? Ukitaka constituency yako iwekwe maji na iwekwe stima na Wakongo wapatiwe pesa, lazima tulipe ushuru.
Kama ni kuandamana, andamaneni. Hata ukienda uzungu, uende kule France, uende kule Ulaya, utapata maandamano hata kwingine inafanyika kila siku. Lakini mali ya umma isiguzwe. Tofauti ama mahali tunaweka tunafikisha mwisho ni kama wataandamana alafu waharibu mali ya wananchi. Alafu niwaambie wanaenda Kamukunji, hata sisi tunaweza amua kesho pia tutaenda Kamukunji, tuwe na mkutano wetu kwa kona ile na yao kona ile. Bora watu wasiharibu mali ya umma. Hebu wakuja waseme venye wanataka kusema, hiyo nasema aruhusiwe, lakini wakiharibu mali ya umma hapo ndio sasa tunakuanga na tofauti.
Kila mtu kikatiba ako na haki ya kufanya mkutano. Hata akitaka kufanya kila siku 365 days. Bora wasiharibu mali ya mtu, bora wasiumize mtu. Kama ni mkutano, kila mtu ana haki ya kufanya mkutano. Wafanye mkutano yao, wakutana na watu yao, wanaweza kutana asubuhi saa 8 na jioni, hakuna shida. Shida ni wakati mtu ataharibu mali ya mtu, kwa sababu serikali ya William Ruto iko na jukumu ya kulinda mali na maisha ya binadamu.
Serikali haiwezi kufanya kila kitu kwa siku moja. Tuache kusurutisha serikali kufanya hiki, kufanya kile, na wao wenyewe walikuwa katika hiyo serikali na wanajua hawakuacha pesa. Maombi yangu kwa wale ambao wanapanga hizo migomo ni kwamba tuketi chini, tuongee na rais, tuongee na serikali ya Kenya Kwanza, na tutatokea na suluhisho. Lakini tukifunga biashara, wewe unasema unatetea Wanjiku na huyo Wanjiku atalala bila chakula. Mimi pia ninasikia kukuchukia kwa sababu sitapata pesa Tuesday. Kwa hivyo achana na hizo migomo na uache kutumia watu vibaya.
Ningependa kuomba tafadhali watu wapatie chama cha UDA nafasi kifanye kazi yao. Tukimaliza yetu tutakutana 2027. Mimi nimeambiwa kwamba wale majamaa wengine wameamua ati baada mmepitisha finance bill ati tena Tuesday wanataka kuanza kufanya maandamano na kusumbua biashara za watu. Sisi tumesema hivi, tulinyamaza wakati walianza kufanya maandamano, tukasema wapige kelele, lakini hii Kenya ni yetu sisi wote. Wanasema kwamba wanaenda kuongea na watu wao. We want to tell the leadership of Azimio, mujue kama ni watu, sisi tuko na watu wengi kuliko nyinyi, na sisi pia sisi tutaongea na watu wetu. Sasa mambo ya kututisha na kuongea na watu Kamukunji muache. Na sisi tumeambia rais na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwamba rais na naibu wake na mawaziri CAS, nyinyi mfanye maendeleo, muende muhakikishe ile mambo yote ya finance bill imetimizwa, Wakenya wameundiwa mabarabara, the housing project imefanywa. Kazi ya siasa mtu waachie sasa. Wale jamaa wakienda Kamukunji, sisi tunaenda Kibera. Wakienda Kibra, sisi tunaenda Kawangware. Sisi tutamenyana na hao kisiasa kando, nyinyi mkifanya kazi. Sasa wasidhanie kwamba wakitisha rais ati wanaenda Kamukunji watai.